Mwana ndiye mrithi. Na mwana kwa mujibu wa Warumi sura ya 8 mstari wa 14 ni yule anayeongozwa. Kwa maana nyingine, unaweza ukaamini Injili ukaokoka, hapo utakuwa ni mtoto wa Mungu. Lakini unatakiwa ujitiishe chini ya mamlaka ya Yesu, kwa maana ya kuishi sawasawa na maongozi ya Roho Mtakatifu na neno lake. Ndipo utarudi kutembea na mamlaka ya mwana wa Mungu. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunarudi kwenye hoja yangu ya kwanza kwamba Adamu ili aendelee na mamlaka yake ya kumiliki dunia na kuitawala kama vile kwamba yeye ndiye Mungu wa hiyo dunia, ni lazima aendeleze ushirika wake na Mungu kwa njia ya utii. Anavyoacha kutii, anapokonywa, ataipoteza hiyo mamlaka yake ya kumiliki na kutawala dunia. Ndivyo ilivyo hata sasa. Hatukuitwa kuiamini Injili tu, tumeitwa kuitii. Hatukuitwa kuisemea habari zake tu, tumeitwa kuiishi. Tunavyoiishi kunakuwa na urejesho halisi wa uwana wa Mungu maishani mwetu na mamlaka ya Mungu maishani mwetu, kutembea na kumiliki na kutawala kama Mungu mwenyewe. Unanielewa hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende hatua kwa hatua, kwa sababu nimekuambia nataka tujifunze, tusiwe Wakristo wa msisimko tu, tuwe ni Wakristo tunaoelewa, tunaoenenda sawasawa na vile ambavyo Biblia inafundisha. Katika kile kitabu cha Warumi sura ya 16, Warumi sura ya 16, Biblia inasema hivi: ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Kwa hiyo tunaambiwa habari ya kuitii imani, kitu ambacho watu wengine wakishaokoka wanasahau. Kuna kipengele cha kutii, kutii neno la Mungu. Sio ulisikie tu uliache, ulisikie ushangilie linavyohubiriwa kanisani. Ufanye bidii ya kuyabadilisha maisha yako yalingane na unachofundishwa. Hicho ndicho kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho kutii. Unakuta, ni mfano tu, unakuta kijana ameokoka, anafundishwa habari za Yesu, anaambiwa ukitaka kuoa fanya hivi na hivi, hafuati. Mnastukia tu yuko na mdada. Mnadhani kwa kuwa amekuwa na mdada tu ataacha kanisa, kwa sababu si anaelewa kwamba kafanya isivyo. Yeye anaendelea, wala hahitaji mbembeleze bembeleze sana, hamna shida, yaliyopita yamepita, simama tu, ila utubu. Wala yeye haoni kama amekosea, na haoni sababu ya kwamba eti mkisema mnamzuia kwa kuwa kakosea, anaona sio sawa. Yeye anaendelea kuwepo kanisani. Maana yake nini? Maana yake yeye anaipenda ile imani, lakini hatafuti kuitii. Anaishi siku mbili tatu, anakorofishana na mke wake, anamtandika viboko, Kisawasawa kama wanavyofanya wa dunia. Huyu maana yake anaishi kama anavyoona yeye sawa. Neno la Mungu sio kiongozi wake. Sasa ukifanya hivi, maana yake huitii imani. Watu wakikorofisha, unaenda kupigana nao. Watu wakifanya hivi, unaenda kufanya hivi na wewe. Hivyo maana yake wewe maisha yako sio yanayoongozwa na neno. Hayo maisha unayaendesha ni tofauti na ambavyo ilitarajiwa uyaendeshe. Wewe unakuwa bado huitii imani. Lakini ili unielewe, hebu twende pamoja kwenye kitabu cha Waefeso. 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 Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2, Biblia inasema maneno yafuatayo: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Makosa na dhambi hufanya mwanadamu awe amekufa. Anatembea, anakula, anazaa watoto, anafanya kazi, lakini mbele za Mungu amekufa. Ndiko kile kitu kilichotokea wakati Adamu ametenda alichokuwa amekatazwa na Mungu. Hakika yake utakufa. Yaani kufa huku kunakozungumzwa hapa ni kwa rohoni, kuondolewa ushirika wako na Mungu. Unakuwa huna ushirikiano na Mungu, huna mawasiliano yoyote na Mungu. Kwa kuwa ulitoka kwa Mungu, kama tawi linavyokuwa likikatwa likakosa mawasiliano kati ya tawi na shina, hilo tawi limekufa. Hata kama linaweza likakutwa bado la kijani, lakini limekufa kwa maana halina mawasiliano na shina. Ndivyo mwanadamu anapokuwa amemkeuka Mungu, akakengeuka, akaishi katika dhambi, anakuwa ametengwa na Mungu na hiyo dhambi. Kwa hiyo anakuwa amekufa katika roho kwa sababu ya makosa na dhambi. Ndivyo tulivyokuwa kabla hatujaokoka. Kwa sababu hiyo tukawa tumepoteza mamlaka ya kumiliki na kutawala tuliokuwa nayo. Hapo ndipo penye maelezo kwa nini wanadamu wanakuwa na mapepo, wanakuwa wanatishwa na majini, wanakuwa wanatishwa na wachawi. Yote hayo yanasababishwa na pale tunapokuwa hatuna ushirika na Mungu. Kwa sababu tulipokuwa na ushirika na Mungu, tuna mamlaka ya Mungu mwenyewe. Mamlaka ya Mungu mwenyewe. Sasa anasemaje mstari wa pili? Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Ukizaliwa unakuta dunia hii ina mambo yao, na mara nyingi usipoyafuata wanakuchukia, wanakutenga, wanakuona wa ajabu, maana wana mambo yao. Hayo mambo unapoyafuata unamkosea Mungu, unatenda dhambi. Hayo mambo, kwa maana wana kawaida yao wanadamu. Mfano, kulikuwa na mtoto wa kike wa Yakobo anaitwa Dina. Kalivyokuwa kasichana, kameshakuwa kakubwa, kanapendeza, kanavutia. Kuna watu wakamwambia tutoke out, na Biblia imesema kwa kawaida ya desturi ya eneo lile, wakasema tutoke sawasawa na desturi ya eneo lile.
Wasichana mko hapo? Mnanisikiliza? Yaani unakuta kuna mdundiko, kuna kigodoro, sio kuna nini, kulingana na desturi ya eneo lile, na wewe unaamua kutoka. Kulingana na desturi ya eneo lile, wanasema waende kwenye disco, ni desturi, na wewe unaamua kwenda kwenye mdundiko, ni desturi, ni mkesha wa kumaliza msiba, ni desturi, ni mkesha wa mwenge, ni desturi. Kwa hiyo akatoka akaenda, hakujua kwenye hiyo desturi huwa wanaume wanakuwa na wanawake na wanawake wanakuwa na wanaume, hata kama sio mume na mke, hata kama ni mahusiano ya siku moja, hata kama ni mahusiano ya masaa tu, hata kama ni kulazimishana, kubakana, alimradi tu kuna kitu kimefanyika kati ya mwanamume na mwanamke. Ni mazoea, ni desturi ambazo hata sisi kabla tujamwamini Bwana, Biblia ndio inasema kwamba tulizoea, tulijikuta tunaenda huko, tukawa katika dhambi na makosa. Hiyo ndio kawaida hii ofisi. Hutapata kazi mpaka utoe pesa kiasi fulani umpe fulani. Hii ndio kawaida hii ofisi. Hutapata hiki na hiki mpaka umwahidi fulani hiki na hiki. Unapofuata kawaida. Sasa Dina binti wa Yakobo akaifuata kawaida ya eneo lile, akatoka out, akashangaa kule anafanyiwa mambo ambayo alikuwa hajajiandaa nayo. Ndivyo Biblia inavyoelezea kawaida ya ulimwengu huu. Na hiyo kawaida ya ulimwengu huu kumbe sio tu kwamba ni mazoea, iko chini ya uangalizi na maelekezo maalum ya mkuu wa uwezo wa anga. Angalia mstari wa 3. Na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Katika hii dunia kuna watu wa aina mbili tu. Kuna wana wa kuasi na wana wa kutii. Kati ya wanadamu wako watu wa aina mbili tu, wawe ni wanawake wawe ni wanaume, lakini Biblia inawagawanya kwenye maeneo mawili tu. Wana wa kuasi ni wale wanaolikataa neno, wanaishi watakavyo. Wana wa kutii ni wale wanaoishi kwa maongozi ya neno la Mungu. Hao wanaitwa wana wa kutii. Ukitaka kuona pia kwa upande wa wana wa kutii, imeandikwa kwenye kitabu cha Petro, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 14. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza. Kwa hiyo kuna wana wa kutii na wana wa kuasi. Wana wa kutii nini? Neno, imani. Wana wa kuasi nini? Kuasi neno, kuasi imani. Kuishi kama utakavyo. Kuishi kama utakavyo ndio kuwa mwana wa uasi. Kuishi kama atakavyo Mungu ndio kuwa mwana wa kutii, na kwa hiyo nakuja kuwa mwana wa Mungu. Kwa yako mambo mawili ya namna hiyo. Sasa Waefeso anafunua siri ya ajabu sana. Wana wa kuasi wanafanya mambo yao Kwa kusukumwa na mfalme wa uwezo wa anga. Wanasukumwa na mfalme wa uwezo wa anga. Unakuta hayo mambo tunayokuwa nayo, hizo hasira, kuzira, hizo tamaa, hayo mambo tunayoyafanya, hicho kiburi, mambo yote unakuta kumbe sio sisi wenyewe, ila tunasukumwa, tunalazimika, kwa sababu we are under the sway, tuko chini ya utawala wa mfalme wa uwezo wa anga. Anatufanya tunaishi tofauti na ambavyo Mungu angetaka tuishi. Katika kufanya namna hiyo, tunajikuta tunapoteza mamlaka tuliyokuwa tunatakiwa kuwa nayo, kwa sababu kila tunapoasi tunaukana uwana wa Mungu, na hapo tunamkabidhi shetani mamlaka yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema ili Adamu aendelee kuwa na mamlaka aliyokasimiwa na Mungu, ni lazima awe na utii kwa neno la Kristo. Anapoacha kutii, anapoteza uhalali wa kuwa na mamlaka na madaraka ya kumiliki na kutawala. Na hapo ndipo nguvu ya uharibifu na nguvu ya mauti inaanza. Lakini Adamu anapotii, anarudi kwenye mamlaka yake ya uwana, mamlaka yake ya kuwa kama Mungu. Atakachoamrisha watakitii kana kwamba wanamtii Mungu. Kwa hiyo mauti ataizuilia, kwa maana yeye akitawala, anatawala katika miliki inayosababisha uzima. Vurugu, fujo, nini zitashindwa, kwa sababu yeye anamiliki katika miliki inayosababisha amani. Na mambo kama hayo ndivyo yanavyokuwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa ya kwamba tunavyokuwa tumeokoka, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kutii maagizo ya Mungu ili tutembee katika mamlaka ya uwana.